Nimepata chanjo na nilikubali kuchanjwa kwa sababu kwanza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ameonyesha njia yetu ambaye ni rais wetu Samia Suluhu Hassan jana amechanjwa. Lakini la pili, wizara yetu ya afya. Mimi nimefika umri niliofika hapa ni kwa sababu wizara hii muda wote imekuwa inatimiza wajibu wake. Hii wizara inaaminika toka wakati huo. Kwa hiyo naomba Tanzania waamini maelekezo tunayopewa na waziri wetu wa afya. Ni kama vile sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi na hasa Jeshi la Polisi tumepewa jukumu la swala la ulinzi, swala la usalama wa nchi. Kwa hiyo ukikuta mtu anazungumzia habari ya polisi, utafikiria ni polisi officer, ni jambo la aibu sana. Tuache wizara husika ambayo inaaminika, ambayo imepewa majukumu yake, itimize wajibu wake. Na sisi kama jeshi la polisi, mkipita barabarani mnaona askari polisi wote wamevaa barakoa, na tumewapa maelekezo kuhakikisha kwamba wao ndio watu wa kwanza wa kutii maelekezo ya viongozi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, niwaombe sana, habari ya kupotosha swala la chanjo usilipe nafasi. Maisha huwa hayaji mara mbili. Ukiondoka umeondoka wewe. Wale wenye mitandao wengine unaweza kukuta kwenye mitandao wanachanganya madawa au wanadanganya watu, kumbe ameshapata chanjo kwa njia yake anayojua. Kwa hiyo niwaombe sana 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 Watanzania wenzetu kutumia hekima na busara tuliopewa na Mwenyezi Mungu, twende tupate chanjo. Zote sisi ni risk taker. Ukiambiwa kuna majambazi wako benki wana silaha, ukienda pale kuna mawili, kurudi au kutorudi. Lakini at the same time tuna familia zetu. Kwa hiyo vijana wetu kuingia kwenye bima ya maisha ni jambo la msingi sana. Usalama barabarani, kupitisha magari, vijana wetu wamekuwa wanagongwa sana na magari haya. Sababu unamsimamisha mtu, dereva amelewa, amevuta bangi, haangalii huyu ni polisi officer, anamgonga. Kwa hiyo kuwa na bima ya maisha ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Ndugu zangu, nasema kama ulivyosema wewe mwenyewe, sasa hivi tuko kwenye maboresho ndani ya jeshi la polisi. Na basically swala kubwa ni modernizations. Modernizations ni katika pamoja na kuingia katika hizi bima ambazo sasa tunaingia. Kwa jambo kubwa mnaweza mkapata tabu kidogo kwenye majeshi. Kwa culture haya mambo hatukuwa tumeyazoea sana. Lakini tusaidieni sana kwa ajili ya kutoa elimu kama ulivyosema kwamba tunalikubali hili na tunashukuru kuwa mawakala, lakini ili tuingie kwenye magrupu hapo mtupunguzie hizo premium zenu, basi ni vizuri sana mkajitahidi kutoa elimu kwa watu wetu. Lakini na mimi niwahakikishie, nitawaambia makamanda wote kwamba hili kwetu ni la msingi sana, kwa sababu bima ya kwetu ya Watanzania ndio hii bima ya taifa ambayo ni lazima tuisupport. Ndugu zangu, kwa kuwa na hii bima, manake ni lazima tutanue wigo kama mlivyosema. Ukienda sasa hivi Muhimbili, wengi ukiingia mochwari ni vijana wetu wa bodaboda. Na hawa shida tulionayo, mkurugenzi, biashara ile huwa haina tabu. Unanunua pikipiki asubuhi, unajifunza kuendesha, ikifika jioni wewe umeshaingia kwenye biashara. Habari ya kusema niwe na helmet sio shida, habari ya kuwa na resedi sio tatizo, unaanza biashara. Kwa hiyo maana unaingia tu barabarani, umegonga, umeondoka. Na hao watu wana familia. Kwa hiyo ni lazima tutanue wigo kuhakikisha kwamba hawa Tanzania wenzetu ambao ndio nguvu ya taifa wanakuwa involved kwenye hii bima, ili kusudi kesho na kesho wakiondoka, basi wale wanategemezi wao waweze kupata backup, waweze kupata kusaidiwa ili waweze kujenga.